Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa atakabidhiwa kanisa lake pale Roma. Na kanisa manake nini? Manake kwa sababu katika mapokeo ya kanisa toka zamani waliomchagua papa au askofu wa Roma walikuwa ni wakleri wa Roma. Yaani wakleri wa Roma, akiwemo mashemasi, akiwemo mapadre na vile vile wale maaskofu waliokuwa wanazunguka, kwa sababu ni askofu mkuu pale, ndio waliomchagua papa kwa miaka mingi tu, mpaka alipokuja Kalisto wa pili katika karne ya 11, na kwa sababu ya mambo yaliyokuwepo ambayo hayakwenda vizuri, ndiye akaweka sheria kwamba watakaomchagua papa sasa sio watu wote wale, bali anakuwa ni makardinali. Sasa makardinali wale mwanzoni walikuwa ni Waitaliani wengi wengi tu, wengi wanatoka Roma pale pale, lakini polepole ikaanza kuwa ni watu wa kimataifa, na kusudi wajulikane kwamba ndio wachaguzi. Manake kama ye kama askofu wa Roma, ndio wale wanaokuwa makardinali wakapewa makanisa saba, wanakuwa maaskofu pale Roma, vinakuta makardinali maaskofu, wengine wakawa makardinali mapadre, wengine wakawa makardinali mashemasi. Sasa hao papa anapofariki ndio wanaokutana hao kama wakleri wakuu wa Roma kuja kumchagua, na ndio wanakuja kumchagua Baba Mtakatifu, licha ya kwamba vile vile wanamsaidia katika uongozi wa kanisa, lakini hasa kama askofu wa Roma anachaguliwa na wakleri wa Roma, mapadre, maaskofu na mashemasi.
Kwa hii Kardinali Protace Rugambwa kukabidhiwa kanisa la pale Roma inamaanisha nini? Pengine anakuwa paroko wa kanisa lile au inakuwa ni kama ilivyo titula kwa majimbo ambayo hayana askofu?
Inakuwa titula, inakuwa titula.
Naam.
Kwa mfano Kardinali Pengo ni La Salette ambao lina mapadri watu ambao wanafanya kazi hapa Bukoba, na huenda anaweza kaenda mara moja kwa miaka mitatu mitano, hata hajaingia hajaenda pale. Hivyo ilikuwa ni titula, ni title tu. Kama mimi nilivyokuwa na ile title ya askofu wa Tararuma na kufika sijafika, lakini ndio jimbo langu, ndio jimbo langu la Tararuma.
Ndio. Inamaanisha kwa kila kardinali lazima awe na kanisa.
Lazima awe na kanisa pale Roma ili kusudi impe ile sababu ya kuwa mchaguzi wa papa kama askofu wake ambaye ni askofu wa Roma. Anayekuwa papa ni yule askofu wa Roma, na kule kuwa askofu wa Roma kuna kufanya uwe baba mtakatifu wa ulimwengu mzima.
Asante sana.
Asante.